Mazuri, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba Askofu, lakini baba mchungaji kiongozi, baba yangu kabisa Mchungaji Sabuni, nikitambua watumishi wengine wote, ndugu waumini wote wa kanisa hili la TAG Kinzudi, Bwana asifiwe. Kama ambavyo umetangulia kunitambulisha, kwa wasionifahamu majina yangu naitwa Esther Ladislaus Ndoha, ndiye diwani wenu wa kata ya Goba, kata yenye mitaa 8, na Kinzudi ni miongoni mwa mitaa 8 ninayoisimamia kwenye kata yangu ya Goba. Lakini baba askofu, watambue tu waumini na wananchi wa Goba kwamba kata ya Goba ni miongoni mwa kata 14 zilizopo chini ya manispaa yetu ya Ubungo, na katika kata 14 hizo ni kata ya Goba pekee iliamua kumchagua mwanamama kuwa diwani na wengine wote ni wanaume. Kwa hiyo kuna wakati najivunia kujiita mwanamke pekee katika manispaa ya Ubungo ninayeongoza kata, lakini wakumbuke tu na jina langu ni Esther. Kwa hiyo Esther, wangapi wanaelewa habari ya Esther? Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, kipekee kabisa ninayo furaha kubwa siku ya leo kufika kwa mara nyingine tena kwenye madhabahu hii, na nikushukuru tu kwa sababu umekuwa kiungo muhimu sana na umekuwa ukishirikiana nasi kwa ukaribu na uzuri sana, na haujawahi kutuangusha. Kama tunavyofahamu, kanisa ni kiungo muhimu sana kati yetu sisi, serikali pamoja na wananchi wetu, lakini ni kiungo muhimu katika kuhakikisha tunaitunza amani ya taifa letu. Kwa hiyo wewe umekuwa ukiyatekeleza hayo kwa vitendo, umekuwa ukishirikiana na sisi vizuri, na sisi tumekuwa tukikushirikisha yale ya kiserikali. Wewe pamoja na watu wa Mungu mmekuwa mkishirikiana nasi vizuri sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana na nikushukuru sana kwa kuendelea kuiheshimu serikali, na sisi tunazidi kumheshimu Mungu kupitia wewe mtumishi wa Mungu pamoja na waumini wenzangu kwa ujumla wetu. Ndugu zangu, mimi kupitia mwaliko huu, kwanza kabla sijazungumza machache sana nilionayo, niwatambue vijana wetu mlionao hapa kanisani. Kuna kijana Meshak, ni kijana wetu, ni mjumbe wa mkutano mkuu. Unaweza wakasimama tu wakafahamu. Ninayo faraja kuona kwamba anaabudu katika kanisa hili, lakini pia tunaye kijana Maarifa ambaye ni kijana wangu pia msaidizi niliyoweza kuambatana nao. Ndugu zangu kanisa, kipekee mimi ninachoweza kuzungumza leo ni salamu tu za serikali. Salamu za serikali yetu inayoongozwa na mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan, anayeendelea kupambana na kuhakikisha kwamba analisimamia taifa lake vizuri na anaendelea sisi wasaidizi wake tunaendelea kumsaidia kwa kuwa kiungo muhimu kati yake yeye na nyinyi. Tunatambua ya kwamba sisi pamoja na yote, lakini tunahitaji kuona kero na changamoto nyingi ambazo zinatuzunguka zimeondolewa. Lakini Rais ameendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba anaondoa hizo kero na kuzipunguza. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo tu waumini na wananchi wenzangu ya kwamba katika kata yetu ya Goba, mtaa huu wa Kinzudi, tunaendelea kuona yale yote ambayo mnadhani kwenu ni changamoto au ni changamoto ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi kwa uharaka sana. Niwaambie tu tunatambua kero za barabara, tunatambua kero za maji kwenye baadhi ya maeneo, lakini tunatambua kero za watoto wetu kusoma umbali mrefu katika shule ambazo ziko mbali. Lakini niwaambie katika mtaa wa Kinzudi ni miongoni mwa mitaa ambayo imebahatika sana kupata upendeleo wa hali ya juu. Na nikwambie tu Baba Askofu, Na mchungaji wetu kiongozi, nadhani umekuwa ni shahidi, umeona barabara yetu hii ilivyokuwa mbovu, lakini tumejitahidi kuhakikisha kwamba inajengwa kwa kiwango cha lami. Na sote ni mashahidi kwa tuliokuja kupitia njia hii ya Kinzudi, tumeona tumekwisha kamilisha kilomita 1 kwa kiwango cha lami, na sasa tunaelekea kuanza awamu ya pili ya kilomita 1 nyingine. Na juzi tumeleta mwenge pale, mwenge wetu wa uhuru umeweza kutuwekea jiwe la msingi kwa maana ya kuonyesha msisitizo kwamba barabara hii ni lazima ikamilike. Kwa hiyo niwaahidi tu waumini ambao kwa 90% nyinyi ni wanufaika namba moja, watumiaji namba moja wa hii barabara. Malengo yetu ya barabara hii ni kuhakikisha inaenda kuwa kiungo muhimu kwa maana ya kutoka Kinzudi kuelekea Afrikana. Kwa hiyo niwahakikishie barabara hii inakwenda kujengwa na inakwenda kukamilishwa. Tutakuwa tukitoka Kinzudi tunakwenda Afrikana juu ya lami. Tumpigie makofi mengi rais wetu. Ni barabara ambayo imejengwa kwa mapato yetu ya ndani, ni fedha za manispaa, fedha za walipa kodi wa manispaa yetu ya Ubungo ambao ni sisi tulioko hapa. Lakini kuna kero nyingi ambazo zipo za maji, lakini niwaambie Goba hatuna shida ya maji tena. Goba tunayo maji, changamoto za kiufundi ndio zinazotutesa kwa sasa. Kwa hiyo tunalo tenki ambalo lilikwisha kamilika na ndio linalosambaza maji kwenye kata yetu ya Goba lenye ujazo wa lita milioni 6, linawasaidia hadi wenzetu wa kata za jirani. Kwa hiyo Goba hatuna maji. Tuendelee kushirikiana kwa maeneo machache ambayo mnahisi hamjafikiwa na maji, basi ni changamoto za kiufundi ambapo tuwasiliane na viongozi wetu wa kiserikali, lakini hata mimi mwenyewe najitahidi sana kuwasiliana moja kwa moja na wananchi kuhakikisha tunaondoa hizo kero. Na mengine mengi niwaambie tu, tunayo shule yetu mpya, shule ya msingi Kinzudi, shule ambayo ilikuwa haipo kabisa. Tuliona ni jinsi gani watoto wanakwenda mbali. Watoto wetu walikuwa wanasoma mbali, wengine wanasoma Goba, wengine wanaenda hadi Matosa kule, wengine wakasoma Mndumbwi, Kinondoni, lakini tukaona umuhimu wa kuleta shule ya msingi mpya kwenye mtaa wetu wa Kinzudi. Kwa hiyo ndugu wazazi, tuendelee kuwasogeza karibu watoto wetu ambao bado wanasoma mbali waweze kusoma kwenye shule yetu mpya, na tunaendelea kuongeza madarasa pale na miundombinu mingine. Lakini la mwisho na la muhimu kabisa, tumeweza kufanyikiwa kuleta zahanati mpya ya Kinzudi. Niwaombe wananchi wenzangu tuendelee kuitumia zahanati hii. Imeondoa kero kubwa ya watu tulioko tunaenda kutibiwa Ndumbwi au sehemu zingine za mbali. Lakini kikubwa zaidi, kata ya Goba tumefanyikiwa kuleta kituo kipya cha afya. Wengi tumezoea kwenda Mwananyamala, wengi tumezoea kwenda Palestina. Mbadala wa Mwananyamala na Palestina tumeweza kuleta kwenye eneo letu la serikali, eneo la wazi. Zamani walikuwa wanaita shamba la Mosha, lakini sasa hivi tunaliita shamba la wananchi. Liko pale njia nne, kwenye roundabout njia nne, kama unaenda Madare ni kama mita 300 kutoka pale njia nne unakifikia kituo cha afya kipya chenye vifaa vipya vya kisasa. Na tulianza kutoa huduma za wagonjwa wetu wa nje, lakini kwa sasa hivi habari njema kwa kina mama. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Basi habari njema kwa kina mama kwamba tumekwisha anza kutoa huduma ya mama na mtoto. Ina maana huduma zote za kujifungua zinapatikana pale, na kadri siku zinavyoendelea tunaendelea na ujenzi wa majengo mbalimbali, tukitaka kwamba tupate wodi za wababa, wodi za wamama. Lakini kwa upande wa wamama wanaojifungua tayari wodi yao iko tayari, huduma zinaendelea pale. Wababa na wagonjwa wa kawaida tunaendelea na ujenzi wa majengo. Kwa hiyo tageti yetu ni kuhakikisha kero ya sisi kukimbilia Mwananyamala na Palestina inaondoka kabisa kwenye kata yetu ya Goba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na yote haya yanafanyika kwa utukufu wa Mungu. Labda la mwisho, sio kwa umuhimu, ni waombe tu mzidi kutuombea Baba Askofu.
Jamani, makofi mengi kwa Bwana. Sasa hawa watu kwa kazi kubwa wanayoifanya, nataka niwape kazawadi kadogo, lakini sio kadogo kakitoka kwa kiongozi. Kwa askofu ni zawadi moja kubwa sana kuliko ulionayo wewe mfukoni mwako. Jamani, amina.
Mtu akifanya kazi nzuri anatakiwa apongezwe. Jifunze kupongeza wengine, na ukifanya vizuri tarajia kupongezwa, usipopongezwa jipongeze mwenyewe. Jamani, amina. Yaani kwa lugha nyingine, raha jipage mwenyewe. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Mwangalizi, sina mengi ya kusema, muda umesonga na mimi nitachukua muda mfupi sana, nifahamu kwa kutumia muda, lakini naomba niwape zawadi ndogo, ikitosha sawa, ikipelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimpe zawadi ya 10,000 mwangalizi wangu na mke wake. Basi hii sio ya kununua dagaa, ni ya kujipongeza. Mnaweza mkanunua skirimu mkalishana lishana. Jamani, amina. Naomba na makamu wangu nimpe naye zawadi. Baba, mwendo ni ule ule, tukajipongeze. Asante. Katibu wangu, mama, pokea kwa kazi nzuri mnayoifanya. Asante mama, nashukuru kwamba amekukabidhi wewe ukae nayo, kajipongeze, maana unafanya kazi kubwa kumtunza. Si unamwona baba mwenyewe alivyo. Mwazina wangu, kwema baba, naona ulikuwa unapiga jicho kwenye hii hapa, ukafikiri wewe itatoka tano, na wewe ni kama ile ile tukufu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara zote kiongozi yule top huwa hafanani na wengine, si ndio eh? Kwa hiyo si halali kupiga hii. Hii nimepiga kijumla pamoja, lakini narudi tena kwa mzee hapa namuongezea angalau. Basi. Haya kakaeni, naona bado mpo tu, naona mkakae tu. Jamani, amina. Naomba tukae, naomba tukae. Kwanza kabla sijatambua uwepo wenu, niwape salamu kutoka kwa mke wangu, naye yuko kwenye maadhimisho section ya Tegeta na maadhimisho, yani section kadhaa zimegongana leo na section kadhaa zinafanya kesho mchana, tumeshauriana, zinagongana zote kwa tarehe mwisho mwisho. Kwa hiyo tuko kwa namna hiyo. Kwa hiyo na mke wangu hayupo, yuko huko kwenye shughuli. Jamani, amina. Basi wapendwa, kwa sababu nimeshatambua uwepo wa viongozi wa kamati ya sehemu, naomba nitambue uwepo wa viongozi wa kitaifa mlioko mahali hapa, yuko Mpunga na wengine bado hatujawafahamu sana, lakini kama mpo hapa katika uwepo wenu tunamshukuru Mungu sana. Napenda kutambua uwepo wa viongozi wengine wa idara za kitaifa kama wapo, idara za kijimbo kama wapo katikati yetu. Tutambue pia uwepo wa wachungaji na wenzi wao, viongozi wa idara wa sehemu. Mpendwa diwani wetu ameshatuaga kwa sababu ya masuala ya kiofisi. Napenda nitambue uwepo wa wazee wa kanisa, kusanyiko, kwaya na wengine wote mlioko mahali hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Makofi mengi kwa Bwana. Ndugu zangu, naomba niseme machache sana mbele yenu. Kwanza, mmenipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, mmenipendelea na mimi ninawashukuru sana. Karibu kila section ambayo wanafanya shughuli hii wakasema, baba, tunaomba wewe mwenyewe uje. Kila mtu anasema wewe mwenyewe uje, wewe mwenyewe uje, wewe mwenyewe uje. Sasa ofisi ni ofisi, tumejigawa. Kwa hiyo nimetumia mamlaka yangu, tumejigawa, ila huku nimejipangia. Jamani, amina. Huku nimejipangia mwenyewe kwamba nitakuja huku, lakini wengine nimewapanga maeneo mengine mengine waendelee kwenda. Na mimi ninaalikika hata kwenye makanisa mahali pamoja, nimetoka humo, ingawa inaninyima fursa ya kuwepo kanisani kwangu kwa muda mrefu, wananimisimisi kidogo, lakini ukiwa kiongozi unapewa vingi na pia utadaiwa vingi. Jamani, amina. Amina, watakatifu wa Bwana. Ndivyo hali yenyewe ilivyo.
Kwa hiyo bado maadhimisho yanaendelea na tunamshukuru Mungu. Asanteni kwa uimbaji mzuri wa kwaya na wa aina tofauti tofauti. Wanakwaya, ninaomba baada ya uimbaji msitukimbie, kwa sababu na ninyi ni sehemu ya maadhimisho. Natakiwa mkae mpaka mwisho, mshuhudie kwamba mambo yanakwenda vizuri. Siku nyingine, mwangalizi, kama mnaandaa matukio ya namna hii, ukiona wanakwaya wanawahi kuondoka, unaanza na mgeni rasmi kwanza, mambo muhimu, alafu kwaya zinakuwa za mwisho mwisho. Lakini namshukuru Mungu, hapa kuna nidhamu ya hali ya juu, kwaya zote zimetulia. Mungu wetu mwema na mwaminifu, makofi mengi kwa ajili ya kwaya hizo. Ndugu zangu wapendwa na watakatifu wa Bwana, leo hapa kwenu tunafanya maadhimisho ya kanisa letu la TAG kutimiza miaka 85. Ni umri mkubwa, ni umri mrefu. Hapa katika ukumbi huu sijui kama yupo wa 85 au anaweza kawepo wa 70, anaweza kuwepo wa 85 bado. Sisi wengine wote tulikuwa bado hatujazaliwa. TAG imeshazaliwa na TAG imesha tayari kuwepo. Tunafanya maadhimisho haya kwa maana ya kufanya sherehe ya kukumbuka jambo fulani. Ndiyo maana ya maadhimisho. Unafanya kumbukumbu ya jambo fulani, unaadhimisha miaka, unaadhimisha ndoa yako imetimiza miaka fulani, unaadhimisha shamba lako kulilima kitu fulani, unaadhimisha kuhamia nyumba mpya, unaadhimisha masiku ya kuzaliwa. Mungu amenipa neema, nina miaka kama 62, sio kama, nina miaka 62, lakini nimefanyiwa maadhimisho ya kuzaliwa mara mbili tu. Tena ina surprise kutoka kwenye familia yangu. Mimi mwenyewe hata sikumbuki. Wao wanakumbuka kupitia kwenye mafacebook humo. Kwa hiyo wakanifanyia tu ushangazo fulani, wananivizia vizia, nimetia mabukta, sina hili wala hili, nasikia happy birthday to you, na wageni wanaingia. Ndio na mimi nikaanza kujishangaa kwamba kumbe ni sherehe ya kuzaliwa. Nilivyoimaliza nikaendelea kwenda kusoma Biblia. Akaniambia njoo hapa sebuleni, kaa hapa tule keki na wewe, tule na wewe. Ubizo unakuwa mwingi kiasi ambacho wengine hawaoni kama kuna umuhimu wa kufanyaga kitu kinachoitwa maadhimisho. Jamani, amina. Amina, watakatifu wa Bwana. Nchi mbalimbali zinafanya maadhimisho kwa maana ya kukumbuka na vitu kadha wa kadha. Makanisa kama hivi la kwetu tunafanya maadhimisho au kukumbuka tukio jambo fulani, na mambo mengi, na kumbukumbu zingine huwa ni mbaya, sio nzuri sana. Watu wanawekaga kumbukumbu za vifo. Tunakumbuka sijui una miaka kadhaa sasa toka ulipotwaliwa. Sasa ukifanya kumbukumbu na ukumbusho, maana yake unahuisha kile kitu, lile tukio nalifanya kuwa jipya. Jamani, amina. Jamani, amina. Unalifanya kuwa jipya. Kwa hiyo tujifunze kuwa na maadhimisho. Tutaangalia kwa ufupi maandiko ambayo nitayasoma tu kwa haraka, lakini mengine nitakupa uyaandike, sitamaliza kuyasoma yote. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli wakati ukiwa unaweka notebook yako vizuri kama ambavyo ametoka kuongea msoma historia, mwangalizi Sabuni, una kikosi kizuri. Makofi mengi kwa Bwana. Wachungaji ulio nao ni wazuri, ni wengi na wanafanya kazi vizuri, na una washirika wazuri katika section hii. Jamani, amina. Makofi mengi sana kwa ajili ya mwangalizi wetu pamoja na kamati yake. Mko vizuri na mnatembea vizuri pamoja naye katika maadhimisho haya na vitu mbalimbali. Lakini nimebakiwa na zawadi moja nataka niitoe kwa niaba ya ninyi wote mlioko mahali hapa. Mtu mmoja tu atawapokelea hiyo zawadi. Jamani, amina. Akipokea huyo, na wewe unakinga mkono wako kwamba askofu ametupa zawadi.
Makofi mengi kwa Bwana. Naomba nimteue mtu mmoja, mama yangu Mama Mavika, aje wapokeleeni zawadi kwa niaba ya watu wote. Akubariki sana kwa kazi nzuri. Pokea kwa niaba ya kanisa la Bwana la section nzima. Asante mama yangu. Mungu akubariki sana. Asante. Sio kwamba mama hana hela, anazo nyingi, ila hiyo ni zawadi kutoka kwa askofu wa jimbo na amepokea kwa niaba ya wengine wote. Jamani, amina. Esta 9:17 mpaka 19. Nakupa tu mistari ambayo utaisoma mwenyewe kwa wakati wako, ila mimi nitasoma tu mstari mmoja. Samueli wa kwanza 12:24. Samueli wa kwanza 22:14. Samueli wa kwanza 7:12. Samueli wa kwanza 7:12, na mstari wetu wa mwisho ni Wathesalonike wa kwanza 5:18, 5:18. Mstari ambao unasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Alafu mstari wetu tulioanza nao unasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Aliyeanzisha ukumbusho ni Mungu wa mbingu na nchi. Jamani, amina. Askofu wetu mkuu, kwa kuwa ni mtu wa neno, aliposoma mambo haya na kujua kwamba yanatakiwa afanye ukumbusho, akaona ni vema tuwe na matukio namna hii ya kukumbuka kanisa letu tulikotoka kila baada ya miaka mitano mitano. Alipoingia madarakani akaanzisha jambo hili, na kwa kweli limehusisha mambo mengi na tumejua mambo mengi namna TAG ilivyoanza na inakoelekea. Jamani, amina. Akatengeneza vitu vizuri ambavyo pia ni faida sisi kwetu, kizazi ambacho hatukuwepo miaka hiyo ya wazee wetu kama tulivyosikia katika historia, akina mzee Emmanuel Lazaro, akina mzee Lanuel Mwanisongole ambaye ameshaenda kupumzika na Bwana. Alafu awamu hii ni awamu ya askofu wetu mkuu Mtokambari ambaye kwa kweli anachapa kazi usiku na mchana. Jamani, amina. Amepokea kijiti kutoka kwa wale, lakini akamjia maono kutoka kwa Bwana ya kwamba tufanye kumbukumbu za makanisa yetu kila baada ya miaka mitano mitano, tukumbuke kule tunakotokea. Wapendwa, tumetoka mbali, tumetokea mbali kwa mujibu wa historia tunayoweza kuisoma. Historia ya taifa inasema wazee wetu walifika mahali wakatembea maili 120 kwa miguu, 120 kwa miguu. Sasa hivi hatuwezi kutembea hata kilomita moja wala mbili, tunasubiri bajaji. Bajaji isipokuja, bodaboda isipotokea, na safari inaahirishwa. Lakini ni mahali pa kilomita 5, makilomita 2, kilomita 3. Hao wenzetu walitembea makilomita 120 kwa sababu tu ya neno la Bwana. Jamani, amina. Kwa hiyo Mungu alisema, ndiye aliyetoa agizo kupitia kitabu cha Kutoka kwamba watu wafanye ukumbusho. Kwa sababu gani? Walikuwa tayari wametoka katika nchi ya utumwa na kwenye mateso, sasa wanaondoka, wanaagana na mateso, wanakwenda nchi ya ahadi. Akasema hili tukio lazima mlifanyie ukumbusho, liwe sikukuu kwenu kila mwaka, msiache. Jamani, amina. Kadhalika na kitabu cha Esta, walinusurika kuuawa hawa, ilipigwa mbiu kwamba lazima hawa watu wafe na wote wapotee, lakini Mungu akaingilia kati, hawakufa, na badala yake wao ndio wakaua maadui zao, wakaifanya ile siku na ile tukio kuwa sikukuu ya vizazi na vizazi, na wakasema mtafanya hivi kwa ajili ya kupeana zawadi. Kitabu kile cha Esta sura ile ya 9 ndiye kusomea na ambayo umeandika, sitasoma maandiko yote, lakini ni mambo ambayo ni ya kibiblia ya kufanya maadhimisho na ya kufanya ukumbusho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafanya maadhimisho na kwa nini tunafanya ukumbusho?
Naomba nikupitishe kwenye mambo ya haraka haraka. Nikitoka hapo kwenye uharaka haraka nikugusie na mambo ya kushukuru kwa ufupi, alafu tuweze kumaliza tukio letu la leo. Kwanza, mlengwa mkubwa ni Mungu na tunayemshukuru hapa ni Mungu. Jamani, amina. Na jambo la pili pia tunawashukuru viongozi wetu walioko madarakani kwa maana ya askofu mkuu na kamati yake ya utendaji. Tunawashukuru na maaskofu na kamati zao, waangalizi na kamati zao, wazee wa makanisa, wachungaji na watu wa aina zote. Ndio muda wa kuwashukuru kwa sababu kila mmoja amehusika kwa sehemu yake kufanya angalau tukawepo. Jambo la pili, kwa nini tunafanya maadhimisho ya namna hii? Ni kukumbuka tulikotoka. Tunakumbuka tulikotoka. Jamani, amina. Tunakumbuka tulikotoka. Baba mwangalizi, enzi hizo mimi ninaokoka miaka mingi sana iliyopita, kwenye miaka ya 82 hivi, wakati naingia kwenye makanisa haya ya kwetu ya kilokole, nilikuta aina fulani ya muziki unapigwa, una ngoma moja kubwa ikipigwa inavaliwa kama kiunoni hivi na mkanda mmoja, alafu inapigwa kiuhakika, alafu na lile chekeche la namna hii cha cha cha, na mimi nilikuwa nalipiga hilo. Alafu kuna chupa ya soda ya Fanta yenye migongo migongo na msumari wa inchi 6, unapiga nchinchi krrr, chinchi krrr, alafu na manyanga. Sasa hivi kwenye ibada ukionekana una manyanga, huyu ni mganga wa kienyeji, atoke nje pembeni. Siku hizi ni ulimwengu wa keyboard, tunakwenda tuna advance, tunaendelea kupanda. Roho alikuwepo na hata sasa bado roho yupo. TAG tumetoka mbali na kwa kweli tutafika mbali. Pointi nyingine ya muhimu ya maadhimisho, kwani tunafanya maadhimisho, tunarithisha vizazi vipya historia na kumbukumbu na mambo waweze kuyafahamu. Hapa tulioko hapa karibu wote tunayasikia haya mambo, lakini wakati inaanza kutokea, kanisa letu linaanza kutokea hapa Tanzania, hatukuwepo. Na kwa sababu hiyo tunachokifanya leo, tunarithisha kizazi kipya wajue kanisa lao, wajue, maana na sisi tutapita. Jamani, amina. Tunapofanya maadhimisho, pointi nyingine, tunakaa pamoja na tunajenga pamoja umoja wetu, tunafurahi pamoja. Kama hivi wakati mwingine kukutana kwenye makongamano kama haya, baba mwangalizi, sio kitu rahisi, tunakutana kwa nadra sana, lakini kwenye ushirika kama huu mtu akija anapata kitu fulani, anapata kumbukumbu fulani, anajengeka juu ya kitu fulani. Ndio maana maadhimisho lazima yawepo. Maadhimisho hayafanywi na mtu mmoja, maadhimisho yanafanywa na watu wengi, na kwa ujumla yanajenga umoja. Jambo lingine, kwa nini tunafanya maadhimisho? Ni siku za kupeana zawadi. Mimi nimeshawapa zawadi na mmeshapokea zawadi. Jamani, amina. Hizo zawadi ni za kupongezana tu, wala sio kwa ajili ya kitu kingine chochote kile, tunapongezana. Jambo lingine, ninakwenda kwa haraka, kama unanifuatisha kwa kalamu au huandiki, anayeandika kwa haraka haraka atawasaidia wengine hapo baadaye, maana ninakimbizana na muda. Tukio lingine au jambo lingine, kwa nini tunafanya maadhimisho? Tunataka tutambue waanzilishi, tunataka tutambue waanzilishi. Nashukuru sana ile kwaya mlioimba, mmetubariki sana mlipotoa zile picha za wale watu waanzilishi. Yaani sikujua mmeziandaa saa ngapi, nikaona na mimi sura yangu hiyo imetokeza, na mimi ikabidi nitoke sasa nikapokee picha yangu, na mimi nimejisikia tu vizuri. Asanteni, Mungu awabariki sana, kwamba kumbe na mimi nimo, picha yangu inaweza ikaning'inizwa hivi na watu wakaiona. Haleluya, ile kwaya, na Mungu aendelee kuwabariki jamani, amina. Pointi nyingine, tunatambua vyanzo, tunatambua vyanzo, tunatambua vyanzo. Unatambua waanzilishi, lakini wakati huo pia unatambua vyanzo vya mambo. Halafu jambo lingine ni siku ya kujifunza. Siku ya maadhimisho kama haya ni siku ambayo tunajifunza mambo mengi. Nimekuta kuna mambo mengi hapa, baba mwangalizi, hasa kwenye uimbaji. Nimekuta kwaya hapa zinalipuka, yani mpaka nimeshindwa kuelewa ipi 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 ipi. Ukiniambia nikae nitoe max hapa, mimi natoa zote 100 100 100 100 100 100 100. Jamani, amina. Sasa wale ambao tuna makanisa ambayo labda hayana kwaya iliyochangamka sana, Ukitoka hapa, kwa sababu umejifunza kwa wenzako, umeona jinsi wanavyofanya, na wewe ukitoka hapa unakwenda kuweka vikao washirika wako. Kwa nini mnafanya utani utani kwenye uimbaji? Mnakaa mmesimama kama mlingoti. Nataka kuona kuanzia leo mnachangamka, kwa sababu umejifunza kitu kutoka kwa wengine. Siku za maadhimisho ni siku za kujifunza jambo. Wenzetu wengine kama maserikali, serikali mbalimbali kwenye maadhimisho ya siku za uhuru wao wanatoleana masilaha, wanaonyesha masilaha. Ndugu yangu, hatari, mamizinga, maroketi, sijui makomando, sijui manini, na wanaonyesha nao umahiri wao, wanaweka nao vitu vyao hapo mpaka mnabakia kushangaa shangaa, kwa sababu ni siku ya kujifunza na ni siku ya kujua. Alafu jambo lingine, kwa nini tunafanya maadhimisho? Tunafanya maadhimisho kwa sababu tunataka pia tufanye tathmini. Tunataka pia tufanye tathmini tulikotoka na tunakoelekea. Tulikotoka, tulipo na tunakoelekea pia. Jamani amina. Jamani amina. TAG tulianza na watu wachache sana. Tulianza na watu wachache sana, vikanisa vichache. Mkutano wa wachungaji wakisema mkutano mkuu miaka hiyo walikuwa ni wachache sana, wachache mno. Sasa hivi tuko maelfu. Tunajidai kwamba tumejenga ukumbi ule wa Dodoma mkubwa, lakini tumefika mahali ukweli kabisa wachungaji na ule ukumbi wa wachungaji wakitoka wote haututoshi. Haututoshi. Na sasa TAG kama TAG mnafahamu na mmeelekezwa ya kwamba kufika 2033, yaani kwa muda wa miaka hii 13 ya lengo letu la uamsho, tunatakiwa tufikie washirika milioni 9. Unajua washirika milioni 9 si kitu cha kitoto. Si kitu cha kitoto. Huyu askofu akuja kuongoza watu milioni 9. Aha. Yaani ni kama, maana kuna nchi zingine hawajafika watu milioni 9. Nchi kama nchi ni watu milioni 3 na watu milioni 4. Tutafika milioni 9, na kwa sababu tumekusudia tutafika, na wapendwa tutafika. Makofi mengi kwa Bwana. Tunapaswa tuwe na wachungaji wapatao takriban 45,000. 45,000 tutatoshea labda kwenye uwanja wa taifa fulani hivi, lakini sio ukumbi ule wa Dodoma unaochukua watu 5,000. Maana yake pale watu watakaa, wengine watakaa mpaka mipango, wengine watakaa mpaka mnadani. Watu 45,000 sio kitu cha masiara, na sijui tutaweka wapi, lakini tutafika. Tutakapofika wakati huo, na Mungu atatuwezesha kuishi sawasawa na wakati huo, na miundombinu ya wakati huo itapatikana na itakaa vizuri. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Makanisa yanatakiwa yawe 40,000. Yatafika na yanaweza kupita na yatapita. Jamani, amina. Yatafika na yatapita makanisa 40,000. Na katika miaka hii 13 ya uamsho, kanisa linatakiwa lipeleke wamishonari familia 200 nje ya nchi. Waende nje ya nchi wamishonari 200. Inawezekana na wewe umekaa hapo kwani mmojawapo, lakini mkao wa kutumika kama Mungu akikuita tuone, alafu tutoe taarifa ili tuone unakwenda nchi gani kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jamani, amina. Kanisa letu linakwenda mbali, tunaendelea kujifunza mambo mapya siku hadi siku. Mungu ambariki sana askofu wetu mkuu na kamati yake ya utendaji na halmashauri kuu ya kanisa la TAG kwa mambo mazuri ambayo wanatusimamia mpaka hapa tunapoendelea, wanatuongoza salama. Nimalizie kipengele kingine kinachokamilisha kwa habari ya maadhimisho, kinaitwa shukurani. Hebu mwambie jirani yako shukurani. Mwambie tena shukurani. Andiko letu ni Waefeso, ni Wathesalonike wa kwanza 5:18. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Jamani, amina. Tunapofanya shughuli kama hii ya maadhimisho, si tu kuimba, si tu kuimba na kula na vitu kadha wa kadha, lakini tuko kwenye shukurani halisi ya kumshukuru Mungu aliye hai. Tuko kwenye kumshukuru Mungu aliye hai kwamba bila Mungu hapa tusingeliweza kufika. Kanisa letu la TAG limepitia misukosuko mingi kama ambavyo kila familia na kila jamii huwa inapitia mabonde na milima, lakini wanavuka, hatimaye wanafika mahali ambapo ni pazuri. Kanisa letu pamoja na kwamba limepita mahali parefu, limepita katika misukosuko mengi, lakini kwa Wakati kama huu tunasahau yote, tunamshukuru Mungu alafu tunaendelea vizuri. Jamani, amina. Changamoto bado zipo na zitaendelea kuwepo kama mlivyosoma katika historia yenu. Yaani hizo zinaendelea kuwepo tu, huwa zipo. Yaani kila sikukuu ukihudhuria, kila maadhimisho, kila mahafali, mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu, malengo yametimia, yaliyofeli hapo. Hatua ya mwisho kabla ya conclusion, changamoto. Changamoto zipo. Kila changamoto hiyo ni fursa. Kila changamoto itumike kama fursa ya kuendelea mbele. Changamoto yenu kubwa mmeisema ni hela. Kama ni hela hiyo hatusemi sana kama ni changamoto. Hiyo sio changamoto, kwa sababu nikiwauliza haraka haraka mnataka milioni ngapi ili tufute hiyo changamoto, hamtaweza kuniambia kama mnataka shilingi milioni ngapi au shilingi laki ngapi. Lakini changamoto zipo, zitaendelea kuwepo. Tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine, kutoka kuabudia madarasani au chini ya miti, watu wamepata viwanja vyao, wametengeneza mabanda ya makuti. Kutoka kwenye mabanda ya makuti, hivyo ilikuwa changamoto, wameweka mabati, wameweka majengo mazuri, wameweka tiles kama hivi. Na hii hata ili kanisa la Sabuni miaka 5 10 ijayo mtahitaji tena kufanya kitu kingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo changamoto zipo na zitaendelea kuwepo, lakini Mungu anaendelea kututia moyo. Hebu naomba nikupe dondoo chache za kumshukuru Mungu katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wetu wa 18. Tunapomshukuru Mungu, jambo la kwanza ambalo tunalifanya kama tulivyoambiwa, mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Kwanza tunapomshukuru Mungu au tunapoonyesha kushukuru, tunamfurahisha aliyekutendea jambo jema. Unapomshukuru anajisikia vizuri. Jamani, amina. Hakuna jambo linalokatisha tamaa kama mtu unamwezesha kitu fulani au unamsaidia kitu fulani, halafu badala ya kushukuru anaanza kulalamika au hasemi lolote. Huyu mtu anafika mahali anakatisha tamaa. Lakini mtu ambaye ana shukrani nyingi nyingi, kila baada ya muda anakuambia da, fulani bwana nakushukuru, sitakusahau. Fulani sitakushukuru, sitakusahau, nakushukuru, nakushukuru. Anasikia moyo wa yule mtu ambaye amemtendea ajisikie vizuri kwamba huyu mtu kumbe anajua na anatambua nilichokifanya. Jambo la pili, unapotoa shukrani unamtambua yeye aliyekutendea jambo, unamtambua yeye aliyekutendea jambo, au unamtambulisha yeye aliyekutendea jambo. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tambua watu ambao wamehusika na mchango wa maisha yako. Tambua watu ambao wamekufikisha mahali hapo ulipo. Tambua watu ambao wamebendi migongo yao, halafu wewe ukapita juu yake kama daraja, umewaachia alama kwenye migongo. Kila wakati mwingine tumewasahau kabisa. Tukishafika stage fulani, labda ndio tumesoma soma, tumetoka kwenye A, E, I, O, U, tumeanza kujua jua, my name is so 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 so. Of course yes, of course yes. You know my name. You know who I am. I tell you my friend. Ukishajua hivyo unasahau kabisa. Unajisifia, nilipiga kitabu, nilikuwa nasoma usiku na mchana, miguu niliweka kwenye ndoo. Uliweka kwenye ndoo, kuna watu wamekugharamia wewe, umefika hapo ulipo. Hivi unawakumbuka kweli? Unawatambua kweli? Sijui kama unawatambua, sijui kama unawakumbuka. Wewe sasa unapaa na Kiingereza chako. Asanteni, Mungu awabariki sana wale wazungu wenzangu. Jamani, amina. Sababu nyingine, unaacha ukumbusho kwa mtu ambaye unamshukuru. Unaacha ukumbusho, unamtengenezea rekodi. Na sababu nyingine, unampa deni ili siku nyingine anaweza kusaidia tena jambo fulani, kwa sababu unamtia deni. Unaposhukuru jambo unatia deni, unamtia deni mtu. Jambo lingine, unaposhukuru unajiwekea akiba ya baadaye. Tunasafiri na safari bado inaendelea mbele. Jamani, amina. Jamani, amina. Jiwekee akiba kwa kushukuru. Nimewahi kuona watu wengine unaweza ukapita mahali sio pazuri sana, pengine huoni njia, Huoni njia kwamba utapitia hapo umepotea, alafu unakuta kuna kikundi cha watu kama hapo, unawapita tu pap, alafu ghafla unakuja kugundua kwamba huku nimepotea, sio kwenyewe. Unapiga mahesabu ya kuanza kurudi ili waombe msaada, alafu fikiri umepita bila kuwasalimia. Hivi ukirudi pale unaenda kusemaje? Utaanza na samahani, utauliza, utaanza shikamoni. Kuna watu wanajiharibia, wakisaidiwa hawajui kushukuru. Kwa sababu hiyo, wakirudi mara ya pili wanaambiwa sina kitu, sina kitu. Tujifunze kushukuru jamani, amina. Shukurani na kushukuru kunaonyesha utu wako, namna ulivyo, namna ulivyo. Kama ni wa desturi ya kushukuru, watu wanakutambua kwamba wewe ni wa shukurani, unatambulisha utu wako. Na shukurani pia inaonyesha kuheshimu. Unapotoa shukrani unaonyesha wazi ya kwamba unaheshimu jambo fulani au mtu fulani. Hivi tunavyofanya hivi, Mungu anajisikia vizuri sana kwamba kumbe TAG wananijua na wananishukuru. Jamani, amina. Mungu anapanga kwamba nikiwa niwatendee mengine miaka hii mitano watanishukuru tena. Baada ya miaka mitano watanitambua, watanishukuru tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kuviachilia, anaweza kuviachilia. Jambo lingine na ambalo naweza nikasema ni pointi ya mwisho ni kuonyesha alama ya unyenyekevu. Ni kuonyesha alama ya unyenyekevu. Ni kuonyesha alama kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu. Na ndio maana askofu wetu mkuu ametoa mkazo sana kwamba katika shukrani hizi tunampa sifa zote Mungu aliye juu na aliye hai. Jamani, amina. Tunapomuinua Mungu aliye juu, na yeye mwenyewe anainuliwa mumo kwa mumo. Yesu akasema, nikiinuliwa nitawainua walio wengi. Yesu akiinuliwa katikati yetu atatuinua katika sisi tulio wengi. Mungu ambariki sana askofu wetu mkuu mahali alipo katika ofisi yake na kamati kuu ya utendaji kwa kazi kubwa anayoifanya. Makofi mengi kwa ajili yao. Na Mungu awabariki sana mwangalizi Sabuni kwa kazi kubwa mnayoifanya na kamati yako na kanisa zima kwa ujumla. Makofi mengi kwa Bwana. Sasa hapa katika kutambua unyenyekevu huu, lazima na mimi sasa nije na neno la shukurani kwenu. Jamani, tunaishukuru section hii ya Mbezi Njia Nne. Makofi mengi, jipongezeni. Section hii haina machangamoto. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Section hii ya Mbezi Njia Nne wanapiga kazi. Makofi mengi kwa Bwana. Section hii tukiomba michango tunaipata. Makofi mengi kwa Bwana. Yaani section hii tukiomba makusanyiko, makusanyiko yanakuwa makubwa. Makofi mengi kwa Bwana. Yaani section hii tukiagizaga watu waje kwenye vyuo vya kupanda makanisa waje wasome, ninaamini safari hii itaongoza. Makofi mengi kwa Bwana. Maana nimeshawashukuru. Sasa msipoleta watu, shukrani yangu itanirudia mwenyewe. Jamani, amina. Section hii ina viongozi kadhaa wa kitaifa. Jamani, makofi mengi kwa Bwana. Wapendwa, pamoja na mambo mengi ambayo TAG inayafanya ya kiroho katika huduma za kiroho, tunafanya na huduma pia za kimwili. Tunafanya huduma za kimwili, kuna mashule yanajengwa na vitu kadha wa kadha. Tuna rafiki yetu pale Mpunga amejitambulisha, ana huduma moja kubwa sana kali. Hebu baba Punga hivi na mke wako, pungeni hivi tuwaone. Yaani wana huduma moja kali, sijui kama itaeleweka kwa wachungaji wa TAG. Maana wachungaji wa TAG wanataka kumpata mtu ambaye kidogo ahueni, ana uafadhali kidogo, akija mbele ya kanisa akijitambulisha kwa mara ya kwanza ameokoka, amevaa na katai kidogo, akisema Bwana asifiwe, nimeokoka wiki hii, watu lakini anakuja mtu hapa anasema oya mwanangu, oya, yaani Yesu ndio kanikoa hivi majuzi hivi, mwanangu, mwanangu, oya. Utasikia washirika wanainama chini kwa jina la Yesu.
Mchungaji anatuletea vitu gani hivi? Hebu atoe mzuka huo. Huyu atakuwa pepo. Na wale wanahitaji kufikiwa. Jamani, amina. Anaweza akaokoka mwanamama hapa au mwanadada, sijui mnawahitaji wale si madada poa, sijui madada moto, sijui mnawahitaji, mnajua mnavyowaita. Mnamshuhudia mitaani, ghafla anakuja. Na anakuja kanisani, anakuja kama alivyo. Hajapunguza kitu. Amepiga kidude chake mpaka hapa karibu kwenye TV. Amekipasua mpaka hapa. Alafu chepesi chepesi kila kitu kinaonekana. Akisimama mbele ya kanisa tu hapa, jamani, Bwana asifiwe, mimi nimeokoka hivi juzi, nimeshuhudiwa na mama fulani yule pale. Wamama wengine wanaanza kupiga jicho, watachukulia waume zetu kwa jina la Yesu aliye hai. Peleka kule, peleka mbali. Unajua kumzaa mtoto ni kazi moja rahisi kidogo, ila kibarua akiwa kwenye kumlea. Jamani, kweli si kweli? Na tunamshukuru Mungu sana ambaye Mungu alichagua tu aweke watoto wapitie kwenye matumbo ya wanawake. Tumekaa huko miezi 9, tumegaragara, hatimaye tumetoka salama. Wamama nao wana huruma huruma, wana moyo wa kipekee wa machozi, basi anajifungua analia machozi. Atajisemea semea hapo, atatukana tukana hapo, lakini mtoto akizaliwa la, anamwangalia pua mume wake, anamwangalia na mwanae, anaambia ukoo huu na mapua marefu. Anafanya vitu. Sasa fikiri kwa haraka haraka kama hali za mwanamume akamate ujauzito, alafu ndio wiki za kujifungua zimefika. Kwanza wodi atakayelazwa inabidi pawe na mnyororo, askari wa Field Force wawepo na makamanda kama sio mabaunsa. Nafikiri alikuwa anazaa mtoto mmoja tu basi. Kazi ya kulea sio kazi ya masihara. TAG ina watu wa namna hiyo takriban wanazidi hata watu 300, 400, 500. Au mnaoona wakina oya oya. Maana Yesu amekuja kwa ajili ya hao, hajaja kwa ajili ya watu wengine wengine. Tunawataka wale ambao wanaonekana wana ahueni ahueni, wana afadhali afadhali, lakini tuwapate na hao tuje tumtengeneze mpaka atoke kwenye usauli aje awe Paulo. Sio kazi rahisi jamani, amina. TAG tuna mbinu hizo zote za aina mbalimbali, namna ya kuwaendea watu. Mpunga baba, Mungu akutie nguvu. Na mimi kama askofu wako wa jimbo nasimama pamoja na wewe, na huduma yako itambulishe tu. Na wale wasela wale siku moja wanakuja kuwaleta hapa, alafu wamepiga na vitu vyao. Wakati tunapoelekea kuhitimisha maadhimisho haya, naomba nikupe habari njema ya kwamba ule mradi wa kuchimba visima umeanza rasmi katika jimbo letu la Mashariki Kaskazini, na tayari kuna shule moja imeshachimbiwa siku ya juzi ya Alhamisi, na tayari maji safi na matamu yanapatikana, na tunaendelea shule hadi shule, shule hadi shule. Jamani, amina. Tunaelekea Bagamoyo siku ya Jumatatu, tunaendelea kuchimba visima, mradi mmoja mkubwa sana kuwezesha shule ambazo hazina visima zipate visima, na ni sehemu ya kuweka historia ya maadhimisho ya miaka yetu 85. Ni kazi ya askofu wetu mkuu pamoja na kamati yake kuu ya utendaji. Baada ya kusema haya, naomba Mungu awabariki sana. Mpongeze jirani yako kwa makofi mengi sana sana.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.